Watu wangu, watu wangu, mko aje? I hope mko sawa wherever you are. Ehe, hapa tuko sawa. North Carolina iko sawa isipokuwa barafu. Hawa watu wa ice wamejaa mtaani, wamejaa huku, lakini I think wanaenda very soon. But other than that, tuko sawa tu. Ehe, huyu jamaa, well, ni best yangu mpaka wa leo, na actually jua ananifollow, ameniambia, "Buda, peana ile story." Lakini usinipeane jina. Ehe, nikasema sawa, ile story nitapeana. Amenipea ruhusa nipeane hii story juu anataka mlearn pia wenye especially hamjakaa hii Amerika, mmekuja juzi juzi. Huyu jamaa wangu nilikuwaga na yeye community college hapa North Carolina, alikuwa one year ahead of me, na alikuwa anasomea ka associate degree fulani, na mimi nilikuwa pale nafanya hizo mechanical zangu degree. Haya, huyu jamaa alikuwa jamaa moja charming, alikuwa jamaa kupenda watu, alikuwa anapendwa haki shule mzima, kila mtu alikuwa anajua jina yake hapa na pale. Na huyu jamaa alikuwa mflashy, alikuwa anaendesha ka BMW kazee, lakini hiyo ndio ange afford at that time. But kwetu hiyo BMW was flashy, na alikuwa ame make sure ameipaint color red, na ilikuwa low vizuri na two rims. Ilikuwa 3 series. Nishaimwambia mi nishaiendesha 5 series. Nishaendesha 5 series. But those were my very kind of very irresponsible days sometimes. Una grow. 5 series, kijana wa 24 years old anafanya nayo nini? Na bado haujajenga career yako. Akili kuwa mbovu saa zingine. But anyway, alikuwa jamaa mflashy, alikuwa jamaa very charming, alikuwa jamaa happy happy, alikuwa jamaa mpoa. Jamaa very kind pia. Akamaliza shule mbele yangu. Venye alimaliza akahama state. Akatoka hii state akaingia mahali panaitwa Georgia. Kutoka Georgia akaenda state ingine juu alipata kazi poa sana. Huyu jamaa wangu alikuwa akiupdate everything kwa Facebook na Instagram. Ilikuwa ni kitambo, but si kitambo sana, kabla ya Insta na Facebook zilikuwa zishaanza kushika. So huyu jamani, wale watu wa kwanza manzee, akienda hapa akikula hii, ye lazima apost. Venye alihama hiyo state akapatana na dem fulani Mkenya, dem wa nguvu sana. Dem pia mwenyewe alikuwa na kakazi kake, sijui alikuwa amesomea ma IT ama nini, but dem alikuwa dem moja mrembo sana, alikuwa ameweza kuweza na amejiweza. Jamaa siku moja akaniambia, "Buda, mi ninachapa mechi, ninafunga, ninakafunga. Mi ninakafunga, harusi nafunga na ninapata mtoto very soon." Na punde si punde, waliduka wedding kadogo kamtu kaa 10, hata hatukuinvitiwa juu walidu private huko kwenye waliduia. Na kidogo kidogo, hata haku need kunipigia. Facebook, Instagram zilikuwa zinani update kuliko anything else. Wao mara sijui wako wakaenda sijui honeymoon Puerto Rico, sijui kidogo kidogo baby moon, sijui walienda Mexico, sijui kidogo kidogo wameenda Kenya, sijui vacation gani. Hawase wangu walikuwa wana ball, yeye na bibi yake, kubol kubol. Haya, punde si punde, nimeona siku moja amepost my new brand new ride. Prp! Ameangusha 5 series. Wacha mimi nilikuwa na ringa na 5 series yenye ilikuwa 7 years old at the time. Yeye yake alitoa makaratasi mwenyewe kutoka kwa BMW, Bavarian Motorworks. In other words, kama mjui BMW inamaanisha aje, inamaanisha Bavarian Motorworks. In other words, black man working ama be my wife. Ukiendesha hiyo gari mpya na hauna bibi, we ni single man, enda tu nayo mrao kwa event fulani tu, utatoka hapo na bibi. Si unajua bibi wengi siku hizi wanaangalia mali, lakini hawajui kuangalia vizuri, wanaona gari wanaona ni mali.
Aya, anyway, tuendelee. Jamaa ameanua gari ya nguvu. We. 5 Series ilikuwa ya hiyo mwaka, sijui ilikuwa ni mwaka gani, sikumbuki, but ilikuwa mpya. Mimi 5 Series yangu unaikanyaga hivi unasikia tu uzito. Watu wangu, kama hujaendesha Benz ama Beamer ama Range Rover, kama hujaiendesha hizo gari kama hizo, siku moja tu endeni muidrive, hata kama mmeenda kwa dealership, omba fungu, seme unataka kununua, ujifanye unanunua, i-drive around, watakupatia kamrao udrive. My friends, kuna gari hizi Toyota si uendesha, na hii gari yangu hii Matilda the Third, hii van yangu ni very comfortable, sikatai, ni comfortable mbaya, ni comfortable, yani ile design hiyo gari ni hii Grand Caravan ni gari comfortable sana, kwanza ikiwa mpya mpya hivyo, gari ya nguvu, lakini hautawahi ona gari vizuri yenye unasikia uzito venye imeshikilia lami, ukifinya na venye inaenda. Is a whole different feeling, is a whole different sound, it's a whole different stability ukiendesha 5 Series brand new. Ama hata 6 Series sasa even worse. Kanyaga 6 Series. Hauwezi compare na Toyota sijui na Lexus, hata Lexus mimi namwambia hapa chini kwa comment tunaweza argue. Wenye wanatetea Lexus watetee tuone, na wenye wanatetea sijui hizi ma Acura, teteeni. Haziwezi, hauwezi compare na venye Benz na Beamer na Range Rover huwa zinakanyaga. Very different feel, my friends. I hope hapo tumeweka clearance na wenye wanaweza kuwa wanani doubt. Kaa unani doubt, tupigane hapo kwa comments, tupigane hapo, sina shida. Ehe. So watu wangu, jamaa alianunua gari na of course kuupdate alikuwa, hey, hatukosi kuupdateiwa venye ina drive na wife wake hapo, hatukosi kuona wakienda kwa shop kubuy mavitu, kubuy nini kidogo, boom, our new house, dream house, manze iko na swimo. Hey, my friend, hey, sema progress. Nilijua hii ndio American, huyu American dream ameshaiwai iko. Iko. Hata nilimtafuta, aliacha kuonekana sana. Alikuwa ameacha kunipigia simu, but tulikuwa mabeshte na nilikuwa na understand huyu msee amefika level yake. Mi nilikuwa hata naona huyu kung'ang'ana na yeye ni ngumu. Level yake nikisema nianze kung'ang'ana na yeye tukue close, nitasota juu birthday ninaona celebrate birthday, waniite birthday, watataka gift ya hiyo level na mimi siwezi afford. Wataniambia tuende to places za hiyo level, siwezi. Hiyo time mi nilikuwa ndio namaliza shule, singeweza. So nilijua hapa haiwezi, but pale kwa uso ukuta, Pale wall ya Facebook, nilikuwa ninaona updates kama kawaida na napiga like na comment. Nyumba walianunua ina swimo, ukiangalia facade ni ya nguvu. We, nyumba iko na 5 bedrooms na wako watu watatu, yeye, wife na mtoto. Eventually I think madhao alikuja baadaye after hii story may happen. So at this point mother hakuwa hata kwa picture. So anyway, my friends, ilibidi nimpigie kumcongratulate na nikamwambia, Buda, I admire you, unani inspire, I want to be like you. Hata mi si nimegraduate Wake Technical College na associate degree. Hata we si una associate degree, wife wako ndiye ana degree kubwa, but si wewe ndio huwa unalipa hizi bills. Buda, I want to be like you. Hata wengi wetu tulikuwa tunasema huyu jamaa, he is the example of the true American dream. Jamaa amesonga. Kabla sijui tumcongratulate, oh. You inspire me. Pa! Wallahi.
Amebaia wife Benz brand new. Sijui ka hizi bills na nini walikuwa nalipa na wife ama nalipa peke yake, I don't know. Lakini these guys were doing very good. They were doing great. My friends, hiyo enzi bado nilikuwa ninaitwaitwa kuperform tuwimbo hapa na pale na machache za Wakenya, Walami, chache za aina aina. Walami walikuwa naniita on Saturdays kuperform kwa youth events. Nilikuwa nako kashimo kakuperform kwa Baptist churches on Saturdays kwa youth events. Juu youth hawakuwa naenda church Sunday sana, walikuwa nakataa. Sunday ukienda hizo machurch kubwa kubwa za Baptist unapata tu ni wazee na watoto wadogo. Ehe. Wazee wako hapo juu wanajua wako karibu kufika Sayuni, na watoto wamelazimishwa, hawana choice. Hapa katikati saa tu ndio nilikuwa naitwa tu, wanawachapia rap zao. Ehe, unawasomea Bible verse kidogo, unawatich teach hapa, we unakula mula yako, unachomoka. Nikaitwa to his town by one Baptist church hapo ya Mlami, nikaangushe show na ni teach watoi juu ya hip hop na how to apply it in the Christian world. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu for a long time, almost 3 years. Ilinilipia nyumba. Although ilikuwa rat race, unadhania ni dream yako, umeenda kushika dream. Oh, inanilipia nyumba, inanilipia bills. Lakini after bills na kubuy tunguo na kutengeneza CD ndio uuze, juu hii tulikuwa time ya CDs kuuza, umebaki zero. Rat race. Alafu eventually una realize hawa watu hawakupatie any more money. Hawakupei. Na wanapewa pesa na serikali. Si hata ya muhodhi yao, ya serikali. Ujue hata mlami anakuibia. Wao wanatokea hapo na mabenz. Mi mwenye na perform nashinda na mayut. Natokea hapo na kahonda Accord kangu kana mwaga oil. Inaisha oil, nikijaza mafuta na jaza oil pia. Juu ilikuwa inaacha line ya oil kwa barabara everywhere I went. Hata kutrakiwa down singe need GPS. Muna ni Sam amepotea. Ai, fuata hii line ya oil. Hiyo ni gari yake. Mtanipata mpaka kwenye nimepark. Ilikuwa hivyo watu wangu. Eventually nikaona acha I yes make, but niliitwa huko. Kuitwa hapo, nikasema bas, finally. Tumekuwa tukisema nitavisit tu jamaa wangu, nione nyumba, nione wife, nione mtoi, angalau roho yangu ifurahi. This was my schoolmate and I loved him so much from day one and we've been in touch. Hata kaa tuongei sana kwa simu siku hizi, mi hupiga like kwa mavitu zake, nikicomment na comment back, ninamwambia you inspire me, ananiambia utafika tu. Ha, nikamwambia hey, nikampigia simu, buda ni aje, kuna venye naangusha show hapo, si unaelewa? Wapi, church gani? Iko hapo hii Baptist Church. Yeah, naijua, hata naijua hiyo church, building kubwa ya bricks za red red hivi, na iko na kiland kikubwa. Hata akanidescribia. Kamwambia mi sijui vizuri, nimeiona tu kwa picha online, lakini sijui vizuri, but namwok. So wewe ndio unani host. Kidogo aka hesitate patia kuni host. Kamuuliza, oh, ka uko busy buda. Ni unajua unani host ndio ni save 250, mi upewa allowance ya $250 ya hoteli. So nikilala kwako na save for hotel. Buda kidogo alikuwa shingo upande, akaniambia, takuwa busy lakini wake up, wake up. Lazima tu. Nikamuuliza, uko sure? Cause inaonekana nika uko busy, venye umesound nika uko busy. Akaniambia, wake up. I think nikali feel shy kuniambia maybe ni sifai kukuja for a reason. Kwa kichwa nilijiambia hivyo, but nikasema, wacha nisikatae, hata kama nimeona kadalili fulani, wacha nisikatae, wacha tu niende kwake. Juu kidogo alihesitate. Mi mtu akihesitate mi back off, but nikaona tena ameinsist. Hiyo siku ilifika, prr, gari yangu 12 hours mpaka kwenye, si 12, about 10 hours mpaka kwenye anaishi. Wenye mnajua geography ya America, mnajua alikuwa anaishi Georgia. Sasa mnaweza guess alihama wapi. Ukihesabu from North Carolina Raleigh to Georgia, uhesabu hizo masaa, then uhesabu zingine zifike 10.
So inaweza kuwa 10 towards Mississippi, 10 towards Alabama, 10 towards other places, Savannah, you never know. So, 10 hours, prp, nikafika kufika pale na gari yangu inamwaga oil. Kitu ya kwanza nilimwambia, buda, hii driveway yako ni ya concrete na ni safi. Hebu nipatie kakarai. Una kakarai hivi? Ananiuliza karai ya nini? Akamwambia buda, hii gari yangu ina leak oil overnight, utapata asubuhi kuna pool hapo ya black. Akaniambia, akaambia wife, akaniambia Sam, na utanunua gari wewe. Umemaliza shule na kwanza hiyo time mi ni mtu nilikuwa napenda hata shule yangu nililipia cash. Sinaga school loan watu wangu. Yeye on the other hand alikuwa na ka school loan. Mimi shule yangu yote nililipia cash. Hata international student, nikiwa international student, Shaw University, cash money. Hakuna 4,000 a semester, niligonga huko mwaka, karibu mwaka ya. Nililipa yote. Watu wangu, nilifika hivi, wife akaniekea karai. Kuniekea karai hapo chini. Nikafurahi, nikamwambia bas, your concrete is safe. Asubuhi tuliamka tunakuta is oil karibu iko quarter, imejaa quarter hapo. Alafu mimi nilikuwa na recycle, mimi ni nani? Nilikuwa narudisha hiyo oil ndani ya gari juu nikikosa kurudisha nitahave kubuy oil ingine tena kabla nitoke hapo. So nikisimama mahali nilikuwa na make sure naeka karai chini ya hiyo gari yangu. Hiyo gari ilinipeleka nikatoa album 4. Nina 4 music albums. Each album 12 songs. Na hizo ngoma nyingi nimeimba na mablaki wa huku, ma musicians wa Kenya wengine kina Kiki Mutungi, kina Zaidi ya Mziki back then, kama mnajua kina Zaidi ya Mziki, nimeimba nao kina Samu wote, nimechapa ngoma na wasee kabisa na nimechapa matua. Lakini watu wangu, nikaenda na walikuja show. Walinipeleka show na benzi yao. Niliingia kimajestic pale sana. Niliachilia show ya nguvu pale, ilikuwa outdoor. Stage iko nje, ilikuwa beautiful summer day, lakini hakukuwa moto. Watu huko naona ka barbecue kamesetiwa ka kawaida, walikuwa na chapia, ilikuwa wanaziita block party. Hiyo aliniita all the way from North Carolina cause ilikuwa special day, block party. Kawaida wao huita the gospel rappers wa hiyo area yao, but this time waliambiwa a musician is coming from North Carolina, international. Walikuwa wananiita international musician juu ya accent, na nilikuwa nina fake kijome sana. Kinisikia pale naingia stage, wagwan me people, nasikia tu kila mtu wagwan. Hey, we nitampea hizo story vizuri one day. Anyway, niliachilia show safi timam, safi kabisa. Watoto wali love tule tutoto tumlami tuli love. Na kina mama pale kawaida walikuwa na salimia, naona ameniekelea kamia, salimia mwingine ka 20 ka 40. Hey. Kawe ni musician Mkenya uko America na haujachapa show kwa wazungu, ende ni mchape kwa alami kwanza hizi maocha ocha hizo. Watu pale ni old fashion, wanakupea cash kwa mkono mpaka wa leo. Watu wangu, nilienjoy sana. So mnakumbuka mimi nililala kwa huyu jamaa ndio ni save 250. Show ikaisha, nikauza ma CD pale, waifu wa huyo jamaa kanisaidia, tukauzauza ma CD, tukazichapa ma signature. Watu wangu nimepiga ma signature, nilikuwa na signature. Nitamuonyesha tu vitu hapa hata tu mi si mdanganyi. Unajua saa zingine watu hudhania ma musician kutoka Kenya wanakuja hapa wanasema wamekuja tour. Kumbe wamekuja kwa makanisa 3 4, wameangusha show hapa na pale na wakakaa kwa nyumba throughout. Tinie. Mimi nimezunguka na hata saa hii nikataka kuzunguka na music. Is a phone call away. Nina walami kadhaa nikiwaita hivi, wanangoja, wananiambia Boy, stop backsliding. Wananiambia Sam, oh, nitaenda tu waniombee dakika 2 niseme I'm back. Watanieka kwa rada. Mimi nimechapa hizo tour, ninachapiwa ma signature, ninawachapia kwa CD. Eh? Yaani, hey, watu wangu, nimekula life mzuri. Ile ya kupendwa na pampering na nini, ile ya watu, ile unaona kawe ni umependwa na dunia nzima. Hey, lakini hiyo life ni ngumu, unarudi home bado umesota. Watu huko nje wanadhania wewe ni milionea fulani, especially hao wenye wanakujua. Wengine kwa community yenyu hawakutambui, hata wataki kujua ulienda wapi. Wao wengine ukutusi tu, wengine tu kusengenya kwa community yenyu. But mimi nimeenjoy life yangu sana. Hata ka siku make a killing, nimeenjoy. But I'm one of the best nature family photographer. Basically, kupiga picha kwa nature, kwa park, kwa sunset, hizo niachie. Kukiwa na jua huko na nini kusikue nayo, hizo niachie. I'm super professional in that niche. Na ni because ya hiyo life yangu ya mziki ndio really nimefika hapa. So haikunilipa kipesa sana, but imenilipa sana ki skill wise na life wise. Making my point, finishing that point. Haya, tumemaliza show, nimesign ma autograph zangu, t-shirts za Mr. Sam nimeuza, ma CD nimeuza, nimeuza wristbands, kila kitu nimeuza. Nilikuwa natoka hapo maybe na dhao moja. Hiyo time dhao moja kumake na hizo vitu ilikuwa ni domob. But remember, hiyo dhao moja ndio utabuy viatu, ndio utabuy nguo ya next time kwa event, ndio utalipa mafuta, ndio by the end of the month umelipa nyumba, umelipa hii, umesota. So really haingeweza. Watu wangu, jamaa kaniambia sasa tuende home. But kabla tuende home tulipitia kwa nyumba ya mzungu fulani, alikuwa ametuandalia dinner. Prp, nikawapeleka kwa mlami fulani, tukakula ilikuwa ni early dinner, ni kama 4-5 PM. Tumemaliza show, tumeenda tumekula early dinner. Tukatoka hapo, tukaenda sasa towards kwa nyumba ya jamaa na wife wake very good lady. Tulishinda naye. Tukadrop wife home. Alafu ndio wife aanze kupika kakitu. Alafu walikuwa wameinvite friends wawili watatu ndio tusikule peke yetu. Haya. Kudrop wife home tukaenda wapi? Walmart. Ilikuwa ni Walmart ama ilikuwa ni Food Lion? Tukasema Food Lion iko na tunyama tuzuri, tu steak. Niliwaambia mimi nataka beef choma juu mbuzi haiko inapatikana siku hiyo. Tukachukua, tukaenda store tukachukua tu nini, tu, si tunaitwa tu T-bone na tu sirloin. Ka tu 4 tu 5 hivi. Ndio kaa watu wako 4 5 tukule tushibe. Lakini kumbuka sahii kununua sirloin kubwa noma mzuri ni karibu 20 bob watu wangu. Nyama ni bei kali. Watu Kenya nyama huku ni bei kali. Ka sirloin kadogo hivi unakula peke yako kameenda. Ni 20 bob imeenda. Na hiyo ni raw. So hiyo time ilikuwa ka 10 bob hivi sirloin moja ya maana. 10 bob amebuy ka 4 5, tukabuy tu nyanya nyanya tu veggies na akachukua ka drink kadogo hapo, alikuwa msee wa kamnyweso. Bili yake ilikuja karibu 150. Tukienda hapo kulipa, hakukuwa na hizi self checkout siku hizo. Tulikuwa tunapitia kwa kashia. Nguti, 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 hey, nguti, ya, hi, ya, nguti, license kwa pombe, akaitishwa license. Nguti, 150. Haya, jamaa akaswa ipaka saa hiyo, okay, twende. Swa. Nini kafikiria kidogo, register, declined. Iko nini? Kaambiwa try again, try maybe your card. Chui. Hey, declined. Hey. Akasema, oh, no worry. Akaambia na hey, cashier, no worry, I got this other card. Insui.
Declined. And sweet declined. Ay, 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 ay. I don't worry. I don't know what's wrong today. I'm sorry. Another card. And so decline. Another card. Watu huko nyuma kuna line. Watu wanangojea tumaliziwe tulipe. Wameanza kuwa impatient, wengine wameanza kuenda kwa line nyingine. Jamaa guy mpaka amepigia wife simu. Wife ni aje? Kadi hii haifanyi. Nikasikia kadi wife amemwambia hizo kadi zote hazifanyi, ziko nini? Ziko overdrawn, ziko over the limit, ni ma credit card. Alijaribu kadi karibu 7. Huyu jamaa alikuwa na karibu kadi 7 10 huko. Alijaribu zote zilikataa. Jamaa, nikaona ameanza kujikuna. Nikaona hapa tutarudisha vitu na hii si aibu. Kwa kichwa najiuliza, guy, huyu msee kwani ana do? Hai, nikaanza kuona woi, hii bill nika inaniangukia. Na calculate, oi, ka 250 nilikuwa na save. Hapa nitatokwa na 150 bwana, ka 150 kataenda. Nikashindwa, oh, akajaribu kadi ya mwisho, declined. Ndio nikasema wacha tu, buda, maybe ni bank yako imekublock. Nikajaribu kumtafutia excuse. Oh, watu kunyuma tumewambia sorry, sorry, sorry. Tuna mizigo zetu. Hey, nini? Pia kashia ameanza kuwa impatient. Ndio ikabidi. Nilitoa tule tukashto wangu nilipewa huko kwa church, nilikuwa naekelewa kwa mkono. Tulikuwa tuna add up karibu so 4 hivi. Watu walinipea cash cash hiyo time. Nikatoa ka 150. Nikalipa na uchungu na kauka nguvu kalisha. Nasema, ay, ay, ay. Unajua tulikuwa vijana, 150 haikuwa pesa ndogo. So kani 50, ningesema ni sawa. Lakini 150 ilikuwa ni hit kwangu. Juu ndio nilikuwa natembelea huyu jamaa sikatai. But another reason ilikuwa mimi ni save 250. Mnakumbuka? Mnakumbuka gari yangu ka Toyota Accord kangu kana mwaga oil. Gas ya, nikidrive gas gari ikiisha ikifika half tank, pia oil yangu iko half tank. Ikiisha mafuta ninajaza pia oil. Hizo ni vibuyu karibu 4 za oil. Every time nina drive ni change. Man. Juu ukikosa kudrive na oil gari imeenda engine. Na nilipelekana nayo mpaka niliuza eventually. Niliuza eventually. Ndio I think after that, sikumbuki nilichukua gari gani ni, sikumbuki nilipata gari gani after that. But hapa ka 150 kalinitoka nilisikia nimeumia. Lakini nikasema, hi Tulu, it was a beautiful day. Na msee wangu kidogo amekwama, ndio tukachukua vitu zetu tukaenda. Nikamuuliza, buda ni aje? Kadi zako kwani nikemani? Juu jamaa tulikuwa tumerudiana, tulikuwa tumezoeana huku Raleigh. So singeogopa buda, kwani nini mbaya? Kadi zako zote insufficient funds nini? Jamaa aliangalia chini tu tukidrive kidogo na kauzuni. Akaniambia, buda. Buda. Nilijirusha. Hii maisha ya flashiness mi nitaacha. Nitaacha hii maisha. Kabla niendelee watu wangu, From Good to Great, the wisdom that can elevate you to greatness. It is a book beyond wealth. It is about how to become a great person. Every man on earth, every woman on earth has to be great. We were born and created to be great. We were born to grow. A tree can grow to a certain point na haita grow tena. An elephant will grow to a certain point na haita grow tena. Only man can expand his mind and grow in wealth, grow in mind, grow in anything without limit. A dog can be trained by a man, and the dog will only be as good as the limit the man has trained it to. Beyond that, it will never be anything better. But man is capable to become great, to do things beyond where the other man did, to do great things beyond Imagination. Only man can limit himself. And we start from home. You do great by your family with what you have, where you are, until your growth becomes so surmountable, it overflows into other areas, to your community, and then to the world at large. So being great starts from home. Watu wangu, ebook itakujenga. Ebook, it's me inspired by Napoleon Hill, me inspired by Rick Warren, the great, me inspired by people like Robert Kiyosaki, Tony Robbins, Wallace D. Wattles, the writer of the book called The Science of Being Rich and The Science of Being Great, written in 1910. Inspired by that. Utaziona hapa zote. Me inspired by the very good part of anaitwaje huyu former Apple CEO, Steve Jobs. Actually, my opening statement is one of his speeches yenye alikuwa anaita "Stay hungry, stay foolish." Guys, as long as you stay hungry and stay foolish, you will keep on growing. You will know exactly what I mean by that if you get this book on Amazon. Link iko hapo down, and read intentionally with notes if possible. And you will see what I mean, and you will definitely grow. Sababu hii book inaseligi Amazon automatically, not to just Kenyans or Africans. It sells in Canada and USA automatically to people that I don't know. And I can show you records. So ni kitu ina cause impact out there. Guys, please support my channel, support me. Nijipange bana. Hata mimi nikuwe mahali mbele, tujengane. Ehe. Tafadhali, nunueni hii book, na ukishanunua, enda uache review hapo kwa Amazon, ndio Amazon logarithm zieke huku juu inunuliwe even more. Ndio at least if you are my friend, you'll have a millionaire friend around you who is very close, close, close. Na huyo millionaire friend si wale wa kukuacha nyuma. Nita make sure hata wewe umegrow in your own way. Please get your copy. Hii hardcover ni poa sana. $19 hapo Amazon. Anyway, tuendelee na story watu wangu. Haya. Aliekelea kichwa down na kauzuni. Akaniambia, "Sam, hii life ya flashiness, hii ninaacha. Hii haiwezi. Inakataa." Akaniambia, "Sam, mimi hata tukiwa shule nilikuwa msee flashy sana. But sikuwa ni this much, nilikuwa na afford vitu. Venye nilioa wife, guy, yeye Sandy ameniingiza deeper into flashiness. Ameniforce nikambuyia Benz juu nilibuy yangu. Ameniforce hii, nikamwambia you can't blame your wife." Actually, watu wangu, nimekaa mkurealize kama umeoa na uko na bibi, hata mi nimejipata na hiyo mistake. You are fully responsible for her good and bad decisions. Hey. Niliambiwa hivyo juzi na mentor. Hey. Yawa. The moment umeoa, wenye mnapenda kuoa, the moment you get that woman, you are fully responsible for her good and bad decisions. So, if she makes bad ones, you better stop her from making bad ones. If she doesn't listen to you, then she's not your wife. She's just there to ride on you. Watu wangu. My friend, if your wife is not supporting your dream, if your wife is not your best PA, kama umeoa traditionally, then it is not a true marriage. Hivyo ndio niliambiwa na mentor juzi. Na nikaangalia kwa Myles Munroe deep into some of his books, nikaona aiaiaia, hizo reasoning yake na huyu mtu iko the same. Na nikaangalia book fulani hapo, the book fulani inaitwa Kuna book hapa secular, si ati book ya kanisa, sipendi mabook za kanisa vile. Hii book mwanaume, soma hii book. Soma hii book. After umenunua yangu though. The Way of the Superior Man by David Deida. Watu wangu. Ai. Hii book nilisoma years ago, but nimeanza kuienda through the other day. Nikaona ala, nilisahau kila kitu yenye nilisoma. Ndio vizuri sana sana, just buy physical books and keep them somewhere. Saa zingine you just go through them. Same as this. Zitakujanjarua. Mnaona hata mi sidanganyanagi. Unaona sijui mnaona hizi highlights. Hizi zote. Nimesoma hii book yote, mnaona? Ma highlights. Unaona hizo highlights zote hapa. Simdanganyi, sijui kama mnaziona. But mnaona hizo nimeunderline huku kwote. Ehe, huku. Nimesoma book mpaka mwisho. Mi si mtu wa kusema si, nimesoma na sijasoma. That's why niko na books zangu. So msinidharau hapa. Me am thumbed. Nikarealize nimekuwa nikidig na shindwa, ai, hii marriage iko aje? Is it a scam? Ni scam kama hauna knowledge fulani. Ni scam kama hauna knowledge fulani. Ni scam kama hauja take position yako as a man. Ni scam kama huja follow the superior way of a man. Ni scam. But to get on that level, I think pia mimi am working on it. Inamaanisha you are totally responsible and you are supposed to take control. Huyo wife wako hata kama anataka kuweka umang'aa, lazima you figure out how to subdue her without violence, with your words, with your techniques, with your knowledge, with your convincing power, and make sure you're in a good position to be able to do that. Whether you're making more than her or less, but it is good that you make more than her. Hey, watu wangu, being a boy child, kukuwa na familia and a wife is not just anything. It is not what I've been taught by pastors. It is beyond that. Wachaneni na hii definition ya kanisa tu, you are the head of the family, until death do us part. Mnaambiwa hivyo, oh, wife just submit to your husband. Husband, love your wife like Christ loved the church. Ndio ni hizo, sikatai hizo. Very general ni hizo. But you got to read deeper and understand deeper philosophies. Understand how to be a great person, starting from home. Guy, nimekuwa nikijiangalia hivi naona nina fail in so many things that my writers, my great writers wanaandika. Hata mtu kama, wacheni tusiende kwa books zingine, wacheni niache example zingine. But watu wangu, niliambia huyu msee kwanza, hii, I think hiyo time nilikuwa nimesoma hii book, mwambia Buda, Buda, hauwezi blame wife wako, si wewe ndio ulimpata, na ulimpata akiwa flash, na we pia kwanza ulikuwa flashy, mkapatana mkaona actually mmepatana, you are the best of the best together, no one shall set you apart. Mmekutana mkapegin, mkaoana na mkazaa mtoto. Sasa utamblame? Kamwambia you take control. Hey, advice tunajua kupeana, lakini mimi pia nimeanguka kivyangu in many ways. Thank God nimelearn so much. At least huwa nina maneuver, Madam Director, the best way I can. And I think my marriage ita last because of these books that I read out here. Sio kanisa vile. Sorry to say. Sorry to say. Sio kanisa vile. Kanisa mnafanya hiyo white wedding yenye mmetoa kwa mkoloni. After that yenyu imeishia hapo, jipangeni. Kama upeleki Muhodhi Church, jipangeni. But story for another day. Watu wangu. Jamaa tuliongea mpaka alianza kulia. Akaniambia, Sam, hizi card zimebounce, si ati ni bank imeniblock ama ni nini. Sina hata bob. Bills zimeniweza. Nyumba tulibuy.
Too expensive. Nini? Ayayaya, noma. Kaniambia gari they barely pay. Saa zingine inakuwa karibu kukuja kubebwa ndio analipa. Wife pia ako in the same situation na yeye. Wife nails done every week. Hair done every week. Nguo akienda hata kanisa lazima avae nguo mpya every week. Nikamuuliza hiyo flashiness yote Instagram na Facebook unaniambia hiyo yote ni fake na wewe ndio unani-inspire. Nikamwambia Abuda, umekosea. Unataka niongee na wife na wewe? Akaniambia sawa. Mi sijaiona dem mhambo kaka huyo. Do you know that evening tulifika kwa nyumba after wageni walienda, tuliketi down. Okay, hiyo book iko hapa. It's a book from 15 years ago, how to fix credit, your credit, when you're in total, total turmoil credit-wise. How to take yourself out. 15 years ago, sijui rules zimechange but sio sana, vitu zimechange sahi, sio sana. Niliwaambia wabuy your book, juu niko na hiyo book hapa. Nikamwambia this is how you get out of bad credit. You don't have to pay anyone all this money you owe. You don't have to. Muko kwa collection with so many cards, you don't have to pay them. You don't have to admit from creditors out there, collection agencies, that you owe them. You don't owe them. Those are third parties. Ni deni ziliuziwa. Wow. All you have to do is ask them for certain information, certain details. Wakizikosa, by law, you cannot pay them. They cannot call you again. Na by the way, don't ever pay a collection agency. Please. Sababu ukiwalipa, hawata fix credit yako, itabaki hivyo. Na in 7 years, whether uwalipe or not, credit yako unaweza iclear we mwenyewe by calling the bureaus. Experian, zimenitoka kwa kichwa, Halifax na hiyo ingine, whatever. Yeah, but I stopped teaching all those things juu nime evolve into other things, into media. But watu wangu, those are things you can call me personally if you are in my inner circle, the $47 a month inner circle. Kwa inner circle, hata kuna Muamerika kwa inner circle namsaidia kujipanga Kenya, akuwe Mkenya. Manze, inner circle yangu ni moto, especially kama we ni mtu wa media, we ni mtu unataka kujipanga home, kujiarrange, unataka kurise from nothing to something, unataka kuanza your creative business, join my inner circle, Soma School of Media Academia. Reach out to me. Kaa kweli uko serious, you'll find me. Kama hauko serious, you'll forget. Ndio maana hata I won't share my contact, but if you're serious, you'll find me. Ehe, watu wangu, niliongea nao, nikaongea nao, nikaongea nao. Mimi kuwa mwalimu nilidiscover you can teach so much. Ndio nimenotice a lot of counselors out there are very messed up people, but they counsel a lot of people. Between that time niliadvise hii couple na leo, nimelose gari mara mbili to creditors. Mnajuanga life yangu mi umpatia. Gari zangu zimechotwa mara mbili hii Amerika. Mara ya kwanza Ford Focus ilikuwa ya biashara, nilipata contract ya kudrop wase from Raleigh to Charlotte from the government. Kitu ika happen, contract ikaisha. Gari ilikuwa mpya. Within 2 months hata niliwaambia, aha, iko hapa, kujieni bana, kujieni. Siwezi lipa. Mara ya pili COVID iligonga. Van yangu inakaa Matilda the third. Haiko imekaa hata miezi 3 mpya van. Hata sikuipatia hiyo Matilda the, ilikuwa ikue Matilda the second. Siku consider as Matilda juu haikukaa hata 4 months, COVID ikagonga. Niliwaambia, hey, kujeni, kujieni gari.
Bahati mbaya washenzi, hiyo time walikujia gari sikuwa, na nilikuwa nimeacha mashini yangu ya ku-DJ kwa gari na light yangu ya kamera. Over $1,000 worth aki ilienda. Nikawapigia, oi guy, mulienda na mashini yangu. Akasema, aha, lete pesa tutakupea mashini yako ga. Nikamwambia kwendeni huko, siwezi mpatia pesa ati nilipe deni hiyo ya miezi 3 sijalipa gari. Thank God COVID, na nilikuwa nimebuy hiyo gari under my business. Thank God. Ndio nakwambia kufungua LLC is a good thing. Haikuwa affect my personal credit. Sikuwa ifuatwa juu Obama alidai we msifuate hao watu wana lose business zao. Haiko hata kwa rekodi yangu, tafuteni, haiko. Watu wangu, nime lose vitu. Na ni after nimeteach watu. We are not perfect. My friend, you are not perfect. Na hii couple niliwaambia, guys, you are not perfect. This is a problem. We shall solve it. Hey, do you know? Walienda po wameuza hiyo nyumba. Walienda po wameachilia gari moja. Waliuza, wali trade in with a cheaper car. Gari ingine bima wakasema watabaki nayo. Do you know jamaa aliquit job yake akaenda ku drive lorry. Watu wangu, watu wa lori. Hey, I think mpaka wa leo. Kwanza sasa hivi venye Trump ameng'oa watu wengi wa lori, lori zinarudi back to a good position. Juu watu wengi wamechujwa nje, especially foreigners wenye walikuwa semi documented. Hawawezi endesha lori anymore tena. So I think jobs za lori zinarudi hopefully. Wenye wa lori mcomment hapo chini tuambieni. But that's my guess. But mtu wa lori umeingia America, we umeanza kuendesha lori, umeenda CDL 3 weeks. Mwingine ameenda university 3 years. I promise you, mtu wa lori mwenye ako disciplined in 3 years atakuwa akimake over 150, 200,000. Wewe mtu umeenda university 3-4 years utaanza na 60. By the time umefika 160 a year ama 200 a year, mtu wa lori anafika half a million. Watu wa lori, kweli ama uongo? Prove me wrong hapo. Lori can be way better than a degree in this America. Hata jobs ka za plumbing, skill ya plumbing can be better than a 4-year degree by far. Utaienda 6 months, whatever months inaendagwa. Mtu wa degree atakaa hapo 5 years, atatoka hapo na $200,000 ya loan. Wewe mtu wa plumbing umelipa cash pengine. Kani loan maybe 40K at the most ama 15K. Within your 4 years, we mtu wa plumbing uko na business yako na umeandika watu na una make over a quarter a million a year. Mtu wa university ndio anapata job kwa bank inamlipa 60-70. By the time amekufikia quarter of a million, amepigwa tax ka wazimu na miaka imeenda karibu 10. Look for skilled jobs in America. That's why business yangu is a skilled business, media production. Ndio maana siwezi lala njaa. Nikue Kenya, nikue hapa, nikue wapi, media production. Watu wangu nikienda Kenya, juu ninaenda very soon, nipatieni hizo job zenyu. I'm a good media producer, man. Videography, funerals, hizo zote, weddings. Munipe high end bana. Tafadhali, I will do a good job for you nikikam Kenya. But watu wangu, hii couple ili transform. Saa hizi tena wako na nyumba za ma swimming pool, lakini nyumba yenyewe nikawa wameipay off. Saa hizi wanaendesha hizo mabenz, but ni gari wamepay off. Saa hizi wako na malori kaa 5 mpya mpya kwa barabara. Saa ingine moja imelala juu saa zingine madreva ni tricky. Huyu anakuita, huyu ni mgonjwa, huyu hivi, oh, lori moja imeharibika, oh. But all the time kuna lori kaa 4 5 kwa barabara. Bana. Ali bounce back tena na akanipita na advice yangu. No wonder alinitumia 300 juzi.
After tukaongea akanipea ruhusa nichape job na akanitumia 300. Manze mi ulipwa mpaka leo na watu, si kulipwa, mi ugiftiwa na watu. Big up to Kirago. The other day alisikiza episode akanitumia $250. Episode nilichapa about churches na nini. I'm thankful that I'm working towards being great, a great man, and I'm doing great things by people. I hope I'm good doing a great thing by you, my good people society. Watu wangu, the couple is thriving. The idea here, the message here ni kuwa, you may look out there and you think Kenyans are living a very wealthy lifestyle, but they are not. The truth behind it is that they are drowning in debt. Over 70%. The 70% of Americans, including Kenyans, Nigerians, Wazungu, Mablaki, 70% wanaishi paycheck to paycheck, including doctors, lawyers, everyone. Mnajua kwa nini watu wengine hamuaminigi daktari huishi paycheck to paycheck? They do. Actually, a lot of them, and lawyers, actually, hao professional levels ndio wabaya zaidi kuliko hao wako chini. Do you know why? Wao huenda shule, wengi wao. Kukuwa daktari, you need at least half a million, a little bit more or less, 400 to 900K. By the time you are done and you're getting a job, uko na deni ya more than $400K. Hiyo deni ni 1,000 a month, hiyo inakutoka plus na interest. Hiyo deni hailipikagi, haimalizikagi. Hiyo ni kaa uongezeka tu kuongezeka. Haya, ukiwa daktari una need insurance fulani, hiyo ni do. Ukiwa daktari hauwezi kaa kwa mapato ovyo ovyo. Ushaiona doki anaishi ovyo ovyo kwa mapato hapa na pale? Wanaishi kwa manyumba za maana. Hiyo ni 3K, 4K a month. Doki wanaendesha gari mpya, nyumba zao ziko na makauches za maana, nini kila kitu. Life yao iko pale juu. Taxes zao wanagongwa properly. Na wenye wana compete na each other, nani better than mwingine, which is majority of the people in America, wanapenda sana kushindana nani better than the other. Wanaishi, muombe 20 bob hata kupe. Lakini omba msee who is a plumber ama nurse, hawa manurses wetu, kuna wengine wanaishi life zingine poa sana. Atakupea 100, shika 500. Nina mabeshte wangu nurses manze, nikawaomba 500 saa hii, ni venye sina reason. Watanipe, Sam shika hiyo, nimeona una shida, shika. Na si kitu kwao cause they save so much because hawaku spend so much wakienda shule na hawaku upgrade lifestyle yao kushindana na watu wengine. They live in money, they swim in money and they live a very good life. Watu wangu, mkuwe chonjo, kuweni chonjo with that kind of a lifestyle. Watu wangu, acheni nimalizie episode hapo. Mliona watu wangu wamekuwa sawa, wakanipita. Mimi shida nimejiingiza ni juu ya business. Sikuwa ijiingiza kwa shida ati nimeshindana na watu kununua hii, kununua ile, sikuwahi. Mimi shida zangu za kulose gari huu ni juu ukiwa over ambitious my friend, unaenda kutafuta government contract. Unapewa contract na government, but unajua kuna ka document fulani down the line ukaitishwa, kampani yako yote itaanguka juu hauna. That's what happened to me. Company came down falling kama dominoes, house of cards, learning lessons, the lessons. Ndio maana nimemwandikia hii book. Yeah. How to be a great man. Ehe. Now being great does not mean being in control of people or becoming the biggest politician. Far from that. Get the book tafadhali. Watu wangu, thank you for always tuning in. Thank you for subscribing. Thank you for buying my books, buying my other book, From Dust to Destiny, buying my merchandise. Thank you. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukrani.